Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Baada ya wiki za mvua ya mawe kusababisha uharibifu mkubwa nchini Ghana miezi miwili iliyopita, maelfu ya watu bado wamekwama wakihitaji msaada. Baada ya ajali mbili zilizosababisha vifo vya watu 346, Boeing yamfurumusha mkurugenzi wake mkuu katika jitihada za kurejesha imani ndani ya kampuni hiyo. Biashara ya pamba moto Bethlehem, huku watalii wakimiminika katika mji unaotambuliwa kwenye Biblia wakati wa Krismasi, lakini kwa baadhi ya wakazi maisha yamekuwa magumu mno.
Na katika mchezo usiku huu, uchunguzi waendelea Tottenham huku shabiki mmoja akikamatwa. Tottenham Hotspur wanasema uchunguzi wa awali bado haujabaini ni nani aliyembagua mchezaji wa Chelsea, lakini shabiki mmoja wa Chelsea amekamatwa kwa kumtusi mchezaji wa Spurs Son.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Maelfu ya watu waliotawanywa bado wamenasa na wanahitaji sana kusaidiwa huko Ghana kaskazini baada ya wiki za mvua ya mawe kusababisha uharibifu mkubwa miezi miwili iliyopita. Shirika la maafa la taifa nchini humo linaweza tu kuwasaidia waathiriwa wachache kwa sababu ya vipingamizi vinavyozuia upelekaji wa misaada. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Alhamisi ya Bongo anaishi katika jamii ya Yerogeo kaskazini mashariki mwa Ghana. Alipoteza ndugu wane wakati wa maafa ya mafuriko. Walikuwa wamelala katika jengo hili wakati lilipowaangukia.
Ti saala ni la daŋ kɔ'ɔm lu.
Sikuwa Kumasi wakati mtu mmoja alipopiga simu kunijulisha kuwa jengo letu mojawapo limeanguka, lakini hawakunielezea nimewapoteza watoto wangu watatu na mama mkwe wangu.
So ma daa ba daa ka yele ti mam kɔma la ka boi. Ma daa paɛ la yire wa ti ma nyɛ ti mam kɔma la paɣa ma la kɔ'ɔm ki mɛ.
Nilipofika nyumbani ndipo nilipojulishwa.
So ma daa wum bala la nari ti mam ki n doose la mam paɛ ni ka yire wa za'a waabi la.
Maisha yangu hayatokuwa kamwe kama yalivyokuwa, ndio sababu nalia. Kupoteza watoto watatu katika usiku mmoja kunaumiza sana.
So ma daa boti ni ti ba pugum basɛ ti mam kini pa'asɛ n kɔma la puan dee.
Tunahitaji msaada kuimarisha majengo.
Wiki kadhaa za mvua ya mawe zimeacha sehemu za kaskazini mashariki na mafuriko. Watu 28 walikufa na mamia walitawanyika, huku mamia ya majumba yaliharibiwa au kuteketezwa. Ingawa mafuriko yamepungua na hali ya ukame imeingia, athari za mafuriko haya kwa familia bado zinahisiwa. Hapa katika kijiji cha Sirigu, zaidi ya wakazi 100 waliathirika. Familia hii inanieleza jengo lao lilianguka na maisha yao yamebadilika tangu wakati huo.
Nti seesei a yɛda abɔntene, me na me nkwadaa no nyinaa
Na sasa nalala njaa na watoto wangu, na hali ya hewa ni mbaya sana. Kwa hiyo serikali inapaswa kutusaidia kutuweka mahala pamoja na watoto wetu.
fa wɔn ti nto ba ayi ɛdan no mu.
Shirika la Maafa la Taifa na Shirika la Msalaba Mwekundu yamekuwa yakirakibisha jitihada za misaada hapa na yameweza tu kuwasaidia watu wachache.
It affected more than 1,000 households in Bolga municipality.
Iliathiri zaidi ya nyumba 1,000 na kwa sababu ya vizuizi vya upelekaji wa misaada hatukuweza kuwasaidia watu wengi kama tulivyotarajia.
And because of the difficulty in the relief items constraint, we were unable to support as much as we can.
Tuliweza tu kuwasaidia waathiriwa 135.
We were able to support about 135 victims.
Misaada ilikuwa ni pamoja na vyandarua vya mbu, mablanketi na vyakula ambapo havikuwatosha watu.
And the relief items include mosquito nets.
Mamia ya watu wanahitaji sana msaada, lakini huku msaada wa serikali ukiwa hauonekani bado, wengi walioathiriwa na mafuriko haya, ikiwa ni pamoja na Alhamisi, wanapoteza matumaini yao kwa haraka. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Baraza la mawaziri la India limeidhinisha kutengwa kwa dola bilioni 1 za Kimarekani ili kufanya sensa ya kina na uchunguzi wa idadi ya watu mwaka ujao. Hata hivyo, kuna hofu kuwa data hii inaweza kutumika kutengeneza usajili wa uraia ambayo imepingwa vikali kupitia maandamano mengi. Lakini waziri wa mambo ya ndani wa India amesema serikali haipangi harakati zozote kama hizo. Kumekuwa na maandamano zaidi kote nchini India kupinga kuwepo kwa usaili uliopendekezwa pamoja na sheria mpya ya uraia.
Waandamanaji wanalalamika zinaweza tumiwa kuwakandamiza raia wachache ambao ni Waislamu nchini. Ofisa wa kituo cha sheria na haki za binadamu nchini Tanzania Tito Magoti amefunguliwa kesi ya kuhujumu uchumi. Magoti alikamatwa Ijumaa jijini Dar es Salaam pamoja na wenzake watatu. Hii leo Magoti na mwenzake mmoja wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, wakikabiliwa na mashtaka matatu ya kushiriki genge la uhalifu, kumiliki programu ya kompyuta iliyotengenezwa kwa lengo la kutenda uhalifu na utakatishaji fedha. Upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika na imeahirishwa hadi Januari 7 mwaka 2020 itakapotajwa. Ripoti kutoka Vietnam zimesema tani 2 za pembe za ndovu na magamba ya kakakuona zimekamatwa. Shehena hiyo ilipatikana ndani ya masanduku ambayo yalikuwa yametumwa kutoka Nigeria. Kakakuona wanahofiwa kuwa katika hatari ya kuangamia kabisa duniani kwa sababu ya ujangili. Magamba yao hutumika kutengeneza dawa za kiasili huko China na Vietnam, licha kuwa zina madini ya keratini ambayo hayaathiri afya. Boeing imemfuta kazi afisa mwandamizi Dennis Muilenburg katika juhudi yake ya kurejesha imani kwa kampuni hiyo baada ya kutokea ajali mbili mbaya za ndege yake aina ya 737 Max. Boeing imejitahidi kujinasua baada ya watu 346 kupoteza maisha yao kwenye ajali hizo. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Ajali mbili mbaya sana na watu 346 wamekufa. Ndege ya kwanza ilianguka mwaka jana nje ya bahari ya Indonesia. Halafu mwezi Machi ndege kama hiyo ilianguka katika maeneo haya ya mashambani nchini Ethiopia, dakika chache tu baada ya kuondoka. Tangu wakati huo, ndege mpya kabisa ya Boeing aina ya 737 Max ambayo inauzwa sana zimesimamishwa kufanya safari zake kote duniani. Lawama zimehusishwa na kipande cha programu inayodhibiti ndege inayojulikana kama MCAS ambayo haikuanza kwa wakati unaofaa na hivyo kulazimisha ndege hizi mbili kuanguka na kusababisha janga. Kushindwa kwa Boeing na uongozi wa Bwana Muilenburg umelaumiwa vikali sana na bunge la Marekani.
As you can during the hearing, but just for this short period of time. Those pilots never had a chance.
Wale marubani wawili hawakupata nafasi, hawakuwa na fursa, walikuwa wakisafiri katika majeneza.
These loved ones never had a chance. They were in flying coffins.
Senator, if I could try to respond to your question.
Seneta, kama nikijaribu kujibu swali lako, kwanza kabisa dhana kwamba tutasema uongo au kuficha haiendani kabisa na maadili yetu.
First of all, the premise that we would lie or conceal is just not consistent with our values.
Zipora Korea amempoteza baba yake kwenye ajali iliyotokea Ethiopia. Amesema kuondoka kwa Bwana Muilenburg haitamsaidia chochote.
I don't think his resignation is going to change anything for me, maybe for other families, but it's not going to bring my dad home for Christmas, and it's not going to bring lots of loved ones around the table for dinner this year or any other year to come.
Sidhani kama kujiuzulu kwake kutabadilisha kitu kwangu, labda kwa familia nyingine, lakini haitomrudisha baba yangu nyumbani kwa ajili ya Krismasi na haitawarejesha wapendwa wetu kula chakula nasi mwaka huu unaokuja. Hivyo kwa upande wetu haitabadilisha kitu chochote, lakini tunatumai familia nyingine hawatopitia yale tunayopitia sisi.
So for us, it doesn't make that much of a difference, but we hope other families don't have to go through what we are going through.
Fedheha ya mwisho kwa Bwana Dennis Muilenburg ilitokea wiki iliyopita wakati Boeing iliposimamisha ndege yake aina ya 737 Max kwa sababu maafisa wanaoangalia taratibu za ndege bado hawataki kuruhusu ndege hii kuruka tena angani. Haieleweki wazi lini itaruka tena, lakini moja ya changamoto kubwa itayomkabili afisa mwandamizi mkuu mpya ni kuwashawishi abiria kwamba ndege hizi zimetengenezwa kwa njia ya usalama kama inavyowezekana. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Maelfu ya watu waliotawanywa baada ya wiki za mvua ya mawe bado wamenasa na wanahitaji sana kusaidiwa huko kaskazini mwa Ghana. Mvua hiyo imesababisha uharibifu mkubwa miezi miwili iliyopita. Shirika la Taifa kuhusu maafa nchini humo linaweza tu kuwasaidia waathiriwa wachache kwa sababu ya vipingamizi vinavyozuia upelekaji wa misaada. Boeing imemfuta kazi afisa mwandamizi Dennis Muilenburg katika juhudi yake ya kurejesha imani kwa kampuni hiyo baada ya kutokea ajali mbili mbaya za ndege yake aina ya 737 Max. Boeing imejitahidi kujinasua baada ya watu 346 kupoteza maisha kwenye ajali hizo.
Hatimaye, baada ya kucheleweshwa kwa muda hatua ya awamu ya pili, ujenzi wa reli kutoka Naivasha, mkoa wa Bonde la Ufa nchini Kenya, hadi mji wa bandari ya Mombasa kwa kupitia Nairobi sasa umeanza. Mradi huu ambao sehemu ya kwanza imefanikiwa sana umegharamiwa hasa na China. Kama anavyoripoti Ferdinand Omondi, serikali ya Kenya ina matumaini kwamba mradi huu utazindua maendeleo katika maeneo mbalimbali.
Mwaka 2017, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alizindua mradi wenye gharama ya juu zaidi nchini Kenya. Mradi wa reli ya kisasa ambao ukikamilika itagharimu walipa kodi dola bilioni 7 za Marekani. Sehemu ya kwanza mradi huu iliyogharimu dola bilioni 3 imeanza mji wa bandari wa Mombasa hadi mji mkuu Nairobi, lengo kuu ikiwa kusafirisha bidhaa na watu kwa njia ya haraka zaidi tofauti na mfumo wa reli wa zamani. Tangu kuzinduliwa kwake, usafiri wa treni baina ya Mombasa na Nairobi umehudumia watu milioni 4 katika muda wa miaka miwili. Lakini biashara yenyewe hasa iko katika usafirishaji wa mizigo. Edward Opio ni mkuu wa shughuli za uchukuzi wa makasha katika bandari ya Mombasa na anaamini kuwa treni hii imeleta mabadiliko makubwa.
SGR is now running more than 55% of traffic passing through the port.
Mwaka huu 55% ya mizigo hupitia bandari ya Mombasa. Hilo linamaanisha mizigo moja kwa moja kutoka meli huingizwa katika mabogi, na chini ya saa 12 mizigo hii yote inayotazamiwa bara hufikishwa katika kituo cha mizigo cha bara.
That means cargo is direct from the vessel direct to the wagon, and within less than 12 hours, all this cargo at foreign destinations are found at the inland. The old train moved less than 5%.
Treni ya zamani ilibeba 5% tu.
Bandari hii ndiyo yenye shughuli nyingi zaidi katika mwambao wa Afrika Mashariki. Miaka 20 iliyopita ilikuwa na sehemu moja tu ya kuhifadhi makasha ambayo ingehifadhi makontena 250,000 kwa wakati mmoja. Kufikia mwaka 2022, bandari hii itakuwa na uwezo wa kuchukua makontena 1,700,000. Punde tu treni itakapoondoka hapa, mizigo inapakuliwa Nairobi siku hiyo hiyo. Serikali pamoja na wadau wengine ina imani kuwa mradi huu utakuwa wa manufaa zaidi kwa taifa la Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ferdinand Omondi, BBC, Mombasa.
Takriban 1% ya idadi ya watu duniani wana maradhi ya kifafa, hii ikimaanisha kuwa watu milioni 60 wana ugonjwa huu duniani kote. Kwa wengi wao dawa hazifanyi kazi. Sasa kundi la wanasayansi kutoka chuo kikuu cha Cambridge hapa Uingereza kimetengeneza kifaa kidogo ambacho kitawekwa kwenye ubongo na kutambua wakati mtu anapatwa na kifafa na wakati huo huo kutoa dawa ya kuzuia hilo. Hii hapa taarifa ya Wazir Khamsin.
Katika chumba hiki nadhifu sana, chuo kikuu cha Cambridge, wanatengeneza kifaa ambacho siku moja kitakuwa tiba ya ugonjwa wa kifafa. Hawavai hivi kwa kujifurahisha tu. Kifaa hiki cha kielektroniki wanachokitengeneza lazima kiwe katika mazingira safi sana.
Yeah, no, actually, for the electronics we're making, it's really important to be in an ultra clean environment.
Kitapachikwa kwenye ubongo na kitakuwa tiba wakati hali inapoanza kuwa tete.
No dust.
Inaonekana jambo la kushangaza kuwa kifaa kwenye ubongo. Watazuia vipi kisikataliwe na ubongo?
So the device works very similar to the cells in the brain.
Kinachofanyika, kifaa hiki kinakuwa kama seli kwenye ubongo.
Can sense what other cells nearby are doing, and then know exactly when to release chemicals to tell the other cells what to do.
Kinahisi kile kinachofanywa na seli zingine za karibu na kutambua wakati gani kinahitaji kuachia tiba ili kutoa maelekezo kwa seli zingine.
Exactly how the neurons in the brain work.
Huu ndio mfumo unaofanya kazi kwenye ubongo.
Kizingiti kikubwa katika kutibu ugonjwa wa kifafa na matatizo mengine ya ubongo ni kupata dawa wakati inapohitajika. Kitu kinachojulikana kama kizuizi cha ubongo huzuia dawa nyingi kupita hadi sehemu husika. Kifaa hiki kinaweza kuondoa kikwazo hicho.
So the benefit of having a small device directly in the brain is that we only deliver drugs where they're needed, so we mitigate side effects.
Kwa hivyo faida ya kuwa na kifaa hiki ndani ya ubongo ni kwamba dawa inawekwa inakwenda inapohitajika tu.
And because they're going exactly where they're needed, they're highly effective.
Kwa hivyo tunakinga na athari zozote, na kwa sababu zinakwenda sehemu maalum inakuwa tiba mujarabu.
So we found a very small amount of drug can go a very long way if it's delivered in the right effective.
Tunaona kuwa kiwango kidogo cha dawa kinaweza saidia iwapo itawekwa sehemu ifaayo.
So we found a very small amount of drug can go a very long way if it's delivered.
Sehemu ya kifaa ambayo inaingia kwenye ubongo ni sindano hii ndogo. Hii ina upana wa nywele mbili za binadamu. Ukiangalia kwa makini, sehemu hii nyekundu ndiyo dawa inayotolewa pale inapohitajika. Kinafahamu vipi dawa inayohitajika? Wakati mtu yuko katika kupatwa na kifafa, mfumo wa ubongo unabadilika na kihisio au sensa inapambanua hali hii. Bado ni mapema, lakini wanatarajia kufanya majaribio kwa binadamu katika muda wa miaka 5 ijayo. Wazir Khamsin, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa kwa habari za michezo na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Tunaanza na kandanda na uchunguzi unaoendelea ili kujaribu kubaini watu wowote waliohusika katika matukio ya kutolewa matusi kwa misingi ya ubaguzi wa rangi wakati Spurs walikuwa wakichuana na Chelsea mwishoni mwa wiki iliyopita. Hata hivyo, Tottenham wanasema uchunguzi wao wa awali haujaleta matokeo yoyote hadi sasa, lakini shabiki mmoja wa Chelsea amekamatwa kwa tuhuma za kumbagua mchezaji wa Spurs Son kwa misingi ya rangi. Mchezo ulisimamishwa kwa muda wakati mchezaji wa Chelsea Rudiger alisema alisikia kelele za tumbili. Jumla ya watu 6 walikamatwa kama sehemu ya operesheni ya kikosi cha polisi cha Metropolitan wakati wa mechi hiyo, lakini hakuna aliyehusishwa na tukio hilo lililomhusu Rudiger. Meneja wa Chelsea Frank Lampard amesema kocha wa Spurs Jose Mourinho hangepaswa kuhoji uadilifu wa Antonio Rudiger kuhusu tukio lililomfanya Son kuonyeshwa kadi nyekundu. Mchezaji wa Liverpool Alex Oxlade-Chamberlain amepata jeraha la kifundo cha mguu kinachomsababishia kukosa mechi dhidi ya Leicester na Wolverhampton Wanderers zitakazochezwa kabla ya mwaka mpya. Kiungo huyu wa England alipata jeraha hilo huko Qatar wakati wa kipindi cha pili cha mechi ya fainali ya kombe la dunia la vilabu. Oxlade-Chamberlain alikosa karibu msimu mzima msimu uliopita akiuguza jeraha la goti. Meneja Jurgen Klopp amethibitisha kuwa watakosa wachezaji wengine watatu, kiungo Fabinho na mabeki Dejan Lovren na Joel Matip ambao pia hawatacheza tena mwaka huu. Na tukisalia katika kandanda, tarehe 26 Disemba kwa desturi huwa ni siku ya kutizama kandanda, na mwaka huu kutakuwa na mechi 9 ambazo zitachabangwa siku hiyo katika ligi kuu ya England. Na mojawapo ya mechi kubwa zinazosakatwa ni wakati viongozi wa ligi Liverpool watasafiri kukumbana na Leicester City ambao kwa sasa ni wa pili katika msimamo wa ligi. Baada ya kushindwa dhidi ya Manchester City, Leicester watakuwa wakitafuta ushindi wakiwa nyumbani ili kujihakikishia matumaini ya kusalia katika kinyang'anyiro cha kutwaa ligi kuu ya England. Iwapo vijana hawa Brendan Rodgers watawashinda nguvu majogoo wa Anfield, basi watakuwa timu ya kwanza kuishinda Liverpool tangu Januari tarehe 3. Katika mechi zingine ambazo zitasakatwa usiku huo, Tottenham watapimana nguvu na Brighton katika mechi ya mapema, huku Chelsea wakikutana na Southampton. Everton nao ambao watakuwa na mechi ya kwanza chini ya umeneja wa Carlo Ancelotti watakabiliana na Burnley. Kwa upande wao, Arsenal chini ya meneja mpya Mikel Arteta watapambana na Bournemouth. Meneja wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer amesikitishwa na msimamo wa klabu yake, kwani alitarajia kwa sasa watakuwa na matokeo mazuri zaidi msimu huu. United ambao wanawakaribisha Newcastle wako katika nafasi ya 8. Na sasa katika tenisi, tuzo ya michuano ya kwanza ya tenisi mwaka ujao Australia Open imeongezwa hadi kitita cha karibu dola milioni 50 za Marekani kwa jumla. Watakaoondolewa katika raundi ya kwanza ya michuano hiyo watapokea dola 90,000. Hii ni nyongeza ya asilimia 20 kuliko mwaka uliopita. Na watakaoshinda michuano hiyo kwa upande wa wanaume na wanawake watapata dola milioni 2,800,000 za Kimarekani. Michuano hiyo itaanza Januari tarehe 20 na itaandaliwa jijini Melbourne. Na tukimalizia, raia huyu wa Monaco Charles Leclerc amesaini mkataba mpya wa miaka 5 hadi mwaka 2024 na kampuni inayoshiriki mashindano ya magari ya langalanga Ferrari. Hatua hii inafuata msimu wa mafanikio kwa timu hiyo ya kutoka Italia baada ya kuchukua nafasi ya Kimi Raikkonen katika msimu wa mwaka huu. Mwendeshaji huyu wa miaka 22 alishinda mashindano ya Ubelgiji na Italia na kupata alama 7 zaidi ya dereva mwingine yeyote. Leclerc alimaliza katika nafasi ya 4 katika mashindano ya madereva, nafasi bora zaidi kuliko mwendeshaji mwenzake wa Ferrari na bingwa mara 4 wa dunia Sebastian Vettel. Ni haya tu katika michezo, kwako Zuhura.
Shukran sana Beryl kwa taarifa hizo za michezo. Ni miji michache imepata umaarufu kuhusu Krismasi zaidi ya mji wa Bethlehem, mji unaoheshimika kama sehemu alikozaliwa Yesu Kristo. Utalii umekabiliwa na hali mbaya katika miaka 20 iliyopita. Ni mji wa Palestina katika eneo la Ukingo wa Magharibi linalokaliwa na Israel, na kwa kuwa usafiri umebanwa na serikali ya Israel, jamii ya Kikristo imepungua sana. Wapalestina wanasema masharti ya Israel yanahujumu uhuru wao na uchumi wao. Mariam Omar anaarifu zaidi.
Hiki ndicho kipindi muhimu zaidi cha mwaka Bethlehem. Ukiwa umepambwa na nakshi zote kwa ajili ya Krismasi, ni mji ambao unaalika ulimwengu mzima kusherehekea hadithi ya uzazi iliyobadili historia. Utalii hapa huwa mkubwa licha ya hali mbaya ya uchumi wa Palestina. Kwa Wakristo wa Bethlehem, hii ni zawadi maalum kutoka Vatican.
Mbao kadhaa zinazochukuliwa zilitoka kwa kitanda cha Yesu. Ni ndogo, lakini ina msukumo mkubwa kwa jamii ambayo imekabiliwa na wimbi la wahamiaji. Na kielelezo kwa Baba Emad ambaye anatoa msaada kwa Wakristo wa eneo hili na kujaribu kuwaleta hapa. Watalii wanamiminika katika kile Israel inataja kuwa uzio wake wa usalama. Ukuta huu, kama wengi wanavyoutaja na wakazi wake pia, unapunguza zaidi mji wa Bethlehem. Lakini bado wimbi la wageni wengi wanakuja na wanajua kuhusu yalopita kuliko ya hivi sasa. Na kuhusu siasa,
I don't know much about it. All I know is my Savior Jesus Christ.
Sijui zaidi kulihusu hilo.
That's all I know.
Ninachojua mimi, Yesu ni Mwokozi wangu.
That's all I care about. I just want to learn more about him.
Hicho ndicho ninachojua.
Huwezi kuepuka siasa katika kambi iliyo karibu ya wakimbizi ya Dheisheh. Kwa Ahmed mambo ni tofauti kabisa. Ahmed anataka kuwaonyesha wageni jinsi wa Palestina wanavyoishi hapa.
Refugee camp is actually they're all connected between each other, all the people know each other, and they have this bond.
Anakodisha chumba kwa watalii na kukitangaza katika mtandao. Hii ndiyo likizo ya mapumziko anayoyataka Clara.
And I thought, through that bond, I can connect. In the end of the day, you see that you really think in the same way, but you come from two different places in the world.
Mwisho wa siku unaona kuwa unafikiria sawa, lakini unakuja kutoka sehemu mbili tofauti kabisa.
Huu ndio uhusiano Ahmed anaoutaka.
You know, the people here are not, most of them are not allowed to go outside, and especially to the outside world.
Unajua, watu hapa wengi hawaruhusiwi kutoka nje, na hasa nje kabisa ya nchi, na wanaona nje ya nchi na dunia kupitia macho yako.
And they see the outside world in your eyes.
Biashara inashamiri mwaka huu, lakini nani anayejua ya mwaka ujao? Huenda mambo yakawa vingine ikiwa huna udhibiti wa eneo lako mwenyewe, hali huwa tete. Nadhani muhimu hapa ni kuwa na imani, imani ya mambo yanayotumainiwa na bado haijaonekana. Mariam Omar, BBC.
Mambo ya Krismasi hayo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu Krismasi, umejiandaa vipi? Naanza na wajina wangu, anaitwa Zuhra Joseph. Huyo anasema nimepanga kusherehekea kwa kutulia nyumbani na kumwomba Mungu nivuke salama 2020 wakati nikiendelea kutazama Dira ya Dunia BBC. Tunashukuru sana. Benson Benson yeye anasema nitakuwa na randaranda kwenye majumba ya watu nikikaribishwa na jumuika nao, maana uwezo sina wa kujisherehesha. Na Nkwabi John Kanyerere yeye anasema nitasherehekea kwa kutoa zawadi mbalimbali kwa watu wenye mahitaji maalum. Na vile vile Muhammad yeye anasema kodi inadaiwa, umeme hapa, hata kupika nyama naogopa. Basi na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye shamra shamra tofauti ya sherehe za majira ya baridi. Watu kutoka nchini Mongolia jirani na China wameandaa michezo tofauti katika theluji. Watalii wameshiriki na wakazi wa eneo hilo katika mieleka, mbio za farasi, vuta nkuvute ya kamba na michezo mingine. Sherehe maalum mwaka huu ilikuwa ni ulimbwende wa ngamia. Wafugaji wa eneo hilo waliwashindanisha kwa kutizama mwenye nundu bora, nywele, uso mzuri na mwenye afya bora. Mambo hayo.
Kweli. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Kwa heri, mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Zuhura Yunus. Christmas njema, mlale unono.